Yeah, ni aje wazee, yani Juliani. This is Juliani and I'm a hip hop artist. And by the way, if you come to Nairobi, please, please never say jambo. Say niaje. That's how we greet each other. And I'm going out to the street today in Mathare to get to understand what people are going through in the slums, how they're living and how they're surviving and where do they see themselves in a couple of years. Let's go to the street and hear what everybody has to say. This month October ni Urban October. Basically ni kwa kutry ku understand challenges na opportunities kwa mtaa. Unaona? So tuna try kuduna wasee wa UN so that to capture voices za wasee and then tunaweza peleka huko mbele, yani wasee wajue wa ma UN ma government yetu wajue place wasee wako, unajua?
Employment ni first.
Tukipatiwa kila mtu job hapa, kila kazi ya vijana, kila shida zetu zitaisha nini? Ama unaona
Itapungua, inapungua.
Itapungua, sema itapungua.
itapungua, but the real solution unaona nini?
Shida ni hizi isha. Nataka ile kitu ina keep busy.
Ona tikiti sirudo la kibizi na una mangado.
Sasa kama
Sasa ni keep busy lakini unajua si do ni less.
sasa umejua akipata hapa anapeleka kwa nini?
Naweza kama hapa na do ni chapo do yote iishe.
Si guarantee atakulana.
Sasa
Eh.
Lazima inaweza kuwa atakulana ama akulwe.
na kama nakuleta full day ni kulo tu.
Na solution ni nini? Unaona solution ni nini? Ukiget job juu uko na paper. So mbona uende kutafuta?
Job jo hata kuoko unatafuta, hiyo kutafuta job itakuwa job.
Tuko serious, hata kucheka.
Sasa
Ah, hapo sawa.
Juu I mean pia mimi moja mimi nikaa nyinyi eh. Mimi nikaa because mimi natoka D. Unaona? Na mimi nilitoka nikajitafutia kazi ya nikaanza kupiga makelele kwa barabara. Nikakuwa rapa.
watafuta kwanza nini?
Nikakuwa rapa. So na siko pabaya vile. Unaona? So does it mean sasa tutangoja sawa kam ama sawa enda NYS ama what is the way out for us?
Unajua si hapa mtaani, kwa sababu mtaani believe bila Godfather jo huwezi penya.
Hapo kuntu. Inshallah.
Kuna
Hizo shida tuko nazo.
Hakuna problem kabisa.
siku wanasiasa watatusaidia.
Bas.
Mwanasiasa atakuwa anasaidia tu wale watu wake walimkampenia. Kwa hivyo mimi sioni mwanasiasa yote mwenye atatusaidia, atasaidia watu wake.
A lot of people might not see your vision yet. Follow your heart. Follow your heart. That's the number one rule.
We've had the opinion when it comes to what's happening in their slums. Some of them have mentioned, of course, political and interest. If there is a word like that, there is also unemployment and some of the issues, of course, that's zinaendelea kwa community zetu. So we are meeting a special kind of group, young people, slightly younger, that nataka kuongea nao. So from Nairobi, so let's see what they have to say.
Follow your heart.
What are some of the challenges that mnaona mnapitia mtaani?
Mtaani hakuna opportunities.
Mtaani hakuna opportunity. Si ni mtaa?
Sio hizo opportunities haziko scattered ati venye unaweza zipata. Kama unaona tumetoka D, mwingine ametoka Dandora, mwingine Kayole, the opportunity iko hii area peke yake.
There is no insecurity, rape cases are high. Yeah.
A lot of people might not see
So what is that one solution that you think inaweza sort? Nimesikia institution, what's that one solution that tunaona inaweza sort sahi?
Tunaweza find a way yenye tunaweza make ma nini kaa hizi, ma kaa hizi kwa mtaa zingine.
Yeah.
Unaona, like tusaidie vijana wengine pia.